Kwa jina naitwa Eliasenya Pallangyo, ni Director Outreach wa Ombeni Foundation. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuwakilisha mchango wetu wa ujenzi wa barabara wa vifusi 300 ambavyo gharama yake ni shilingi milioni 12. Tunaomba wananchi washirikiane pamoja na sisi kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huu wa barabara. Nadhani tunajua umuhimu wa barabara. Barabara inasaidia uwepo wa kuweza kupata huduma mbalimbali kama vile kuweza kusafirisha mazao kupeleka sokoni ili mazao yetu yaweze kupata soko. Barabara inarahisisha na kupunguza vifo vya watu ambavyo vinasababishwa na ukosefu wa barabara kama vile kucheleweshwa hospitali. Pia kusaidia kina mama ambao wana riski kubwa, wamama wajawazito, uwezekano wa wao kujifungulia barabarani. Tukitengeneza hizi barabara itasaidia kupunguza vifo vya wamama wajawazito. Ombeni Foundation hatujajikita Arumeru tu, tunatoa misaada Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaomba wananchi wengine wenye moyo wa kujitoa kama sisi Ombeni Foundation waweze kutuunga mkono ili kuweza kuongeza kasi ya maendeleo katika nchi yetu.
Niseme tu kwamba namshukuru sana Ombeni na Ombeni Foundation, taasisi ya Ombeni Foundation kwa kuliona hili, kwa kuona umuhimu wa kuunga mkono juhudi zetu. Na hata katika kampeni zangu nilisema kabisa kwamba kipaumbele cha kwangu namba moja ni barabara. Barabara, kwa sababu bila barabara hakuna kinachofanyika. Bila barabara wananchi wanafanya shughuli zao za kiuchumi huku juu waweza kuchukua mazao yao wapeleke sokoni. Bila barabara wagonjwa hawataweza kufika kwenye hospitali za wilaya au hospitali nyingine. Bila barabara huduma haziwezi kuwafikia wananchi walioko huku juu. Kwa hiyo kwa kweli tumedhamiria kwamba tutapambana na suala la barabara kuhakikisha kwamba zinapitika. Hata kama sio kwa mwaka mzima, lakini mwisho wake lazima zitapitika kwa mwaka mzima. Kwa sasa hivi tunajitahidi kuhakikisha kwamba zinapitika hata kwa msimu, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwaka mzima zinapitika. Kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu sasa nimekuwa bungeni, wakati wa kupambana na suala la barabara, shida kubwa ilikuwa ni vifusi. Mashine tunazo, tunajitahidi, tunawalipa operators, tunaweka mafuta, lakini vifusi vimekuwa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Ombeni Foundation wamekuja wakati mwafaka, wakati tunataka kuingia sasa kwenda full swing kukarabati barabara zetu. Niwaombe kwamba huu usio mwanzo na mwisho, ili zoezi liwe ni endelevu kwa jinsi ambavyo Mungu atawezesha kiuchumi, waendelee kuniunga mkono. Lakini pia ni waahidi kwamba anaendelea kuwasiliana na serikali. TARURA nao wanajitahidi, lakini bajeti yao bado iko chini, ila tunapambana tuhakikishe kwamba bajeti yao nayo inaongezeka ili waweze kupanua viwango vya kazi yao. Barabara za kutengeneza, waingie ndani kabisa kwenye barabara za ndani kuhakikisha kwamba wanazitengeneza. Lakini si hivyo pia, kwa kutambua na kuona juhudi zetu na uhitaji wetu wa barabara, Rais wakati wa kampeni za mwaka jana ametuahidi barabara lami, lakini barabara ya King'ori ndio ambayo aliitaja. Tulimuomba barabara mbili, hiyo ya pili hajataja, kwa hiyo sijajua itakuwa ni ipi, lakini naamini kwamba tutakuwa na barabara ya lami mpaka 2025 tutakuwa na barabara ya lami
12.
Kwa majina naitwa Saidi Abdul Saidi, ni afisa mtendaji kata ya Songolo. Kwanza kipekee niwashukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa mbunge jimbo la Arumeru Mashariki, lakini pia niwashukuru Ombeni Foundation na viongozi wa serikali ya kijiji cha Songolo. Kwetu hii Songolo ni kama ni neema kubwa sana ambayo kipekee tutaitumia fursa hii. Yaani tunapomaliza tu hapa sasa hivi, mwenyekiti wa kijiji na Chamulala na Songolo wataitana kuweza kuanza kazi mara moja. Tuna uhaba wa barabara, mheshimiwa umepita kutoka barabara ya kwetu kutoka kwa Mangunde pale Mkwaranga kupandisha huku juu, ni barabara ambayo ina zaidi ya watu 6,000 ambao wanaitumia barabara hii. Lakini tunapata changamoto kubwa sana wakati wa kilimo.
Hususan wakati wa mazao, ile mazao, gharama ya mazao yanapungua kwa sababu ya barabara, lakini pia huduma za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa kutokana na msaada ambao mmetupa, Mheshimiwa Mbunge ametusaidia mafuta na wale operator atawagharamikia yeye. Ombeni Foundation pia ametusaidia vifusi 300 kwa kijiji cha Songolo na kijiji cha Mulala, ambapo vijiji vyote hivyo viko ndani ya kata ya Songolo, wenye thamani ya shilingi milioni 12. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Tumekuja hapo kwa ajili ya hili zoezi la kutoa mchango ambao tumewakilisha kwa mbunge na ofisi ya mtendaji wa kata ya Songolo, na tumekuja pia na hati ambayo ni za makabidhiano kwa mbunge wetu kwa ajili ya kitu ambacho tumekizungumzia hapa kwa ajili ya utekelezaji zaidi, na ni nia yetu ya dhati sisi kama Ombeni Foundation kuunga juhudi za serikali ya awamu ya 5 kwa namna hii ambayo imekuwa ni vipaumbele vyake kwa ajili ya kufikia maendeleo ya kizazi kilichopo na kijacho. Kwa hiyo hapa tuna hati ya makabidhiano ya mbunge na kama mnavyoiona inaitwa Ombeni Foundation, na tunayo ya mtendaji pia.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Said tu, ipo na Said Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Said Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.